Kwenye lugha kuna reactions. Reactions ni namna ambavyo unapokea maongezi ambayo mtu anazungumza, yaani mtu anaongea kuhusu kitu alafu kuna namna ambavyo wewe yale maongezi yanakugusa na unaonyesha kwamba yamekugusa kwa namna gani. So inaweza kuwa reactions ya maneno, inaweza kuwa reactions za vitendo, kwa maana unakunja sura, unasikitika na vitu kama hivyo. So kuna hizi reactions ambazo ni muhimu sana kuzijua, zenyewe zinaitwa I can imagine na I can't imagine. Sawa sawa. I can imagine ni reaction ambayo unaitumia pale ambapo una relate na kitu ambacho mtu anakizungumza, right? So mtu anazungumza kuhusu kitu fulani, alafu na wewe labda kilikupata au kilikutokea, unatumia hii reaction ya I can imagine. Kwa mfano mtu anakwambia "I'm just going through a really hard time." Unamwambia yeah, I can imagine. So the hard time that this person is going through ni hard time ambayo hata wewe labda ulishakuwa nayo huko nyuma, kwa you can definitely relate to what this person is going through. Unamwambia yes, I can imagine. Sawa sawa, hiyo hapo ni I can imagine. So I can't imagine tunaitumia kureact kwenye maongezi ambayo ni unbelievable, yani yanashangaza, yanashtusha, shocking na vitu kama hivyo. Lakini pia tunatumia kureact kwenye maongezi ambayo situation ambazo hatukuwahi kupitia. Mtu anazungumzia kitu ambacho katika maisha yako haujawahi kabisa kupitia, unatumia I can't imagine kureact. Kwa mfano mtu anakuhadithia then he broke up with her in the middle of a conversation in front of everyone in the office. Umeona hiyo situation hapo kwamba mtu anaachana na wewe hadharani ofisini kabisa. Ni situation ambayo labda hujawahi kuipitia katika maisha yako, hujawahi kuachwa mwacho huo, so una react kwa kumwambia oh my God, I can't even imagine. So hizo ni reactions I can't imagine na I can't imagine. Muhimu sana kuzitumia. Anza kutumia kuanzia leo kureact kwenye conversations mbalimbali, na utaanza kuona lugha yako inapanda siku baada ya siku. Mimi naitwa Mtumba, tunga sentensi, tapitia grammar and everything's gonna be alright. Don't get anywhere.